Basi kama umenikubalia nikumbatie. Nikumbatie jamani. Sasa tumeshaongea kila kitu tumemaliza. Sasa unaogopa nini? Hamna mtu. Nikumbatie basi. Eh?
Una aibu.
Mimi si wako. Nikumbatie basi. Eh?
Haikutaniwa kweli.
Sasa nikudanganye ili iweje? Nipate faida gani? Mtoto mzuri kama wewe nikikudanganya si dhambi kwangu?
Basi niangalie. Nilizi. Wewe mwenyewe tumekutana leo tu ndo wangu chuma.
Ehe. Ni aje hapo? Ni aje hapa?
Yaani vipi?
Ha? Yaani upo na mdogo wangu unalidhaniaje vipi? Wewe si juzi ndio kumalia pana mkeo wewe. Leo unamchukua na mdogo wangu.
Alafu jua wewe unapenda sana kunifuatilia wewe. Yaani unachokitaka wewe utakipata. Endelea kunifuatilia hivyo hivyo.
Yaani upo na mdogo wangu afu unanijibu maneno kama hayo? Kwa hiyo mdogo wangu unamchenyeta, yule unamchenyeta. Wote wanachenyetea chenyeta tu wewe.
Nishawahi kukushenyenta wewe. Alafu wewe naona unanitaka wewe. Sasa niambie uone kitakachokukuta.
Mimi nikutaka wewe na mume wangu pale Makonde kaenda humu humo kaenda huko humo. Nikutaka wewe, wewe una nini wewe?
Yaani nakumind wewe.
Yaani unamtabia kabisa yani. Oya wewe. Kilichobakia naye pia kuchenyetwa. Takutafuta aone wewe kuchenyete, nishakuona tayari.
Yaani labda sio mimi Mkuria.
Tembea na wewe uko.
Yaani wewe.
Tulia.
Ndugu yangu, mimi hapa nikuita. Kuita niko kuita huku na jambo kidogo nataka kukuomba.
Nakusikiliza ndugu yangu.
Mimi nina shida. Na shida hii kona kwenda kumwelezea mtu ambali. Niko haipendezi. Wewe ndo wewe po jirani yangu. Lakini sasa hivi tumekuwa kama ndugu. Kwa niko nije nikueleze wepo shida hii. Nipa nyumbani hapa kaja mgeni. Na mgeni huyu wa kike. Sasa kwa naye chumba kimoja hiki. Usiku niko shemeji yako na kula mambo yale. Halafu akanasikia kaona haipendezi. Ndo nikaona bora nije hapa. Nikuombe msaada unisaidie.
Unajua ndugu yangu unanichanganya. Angalau mgeni angekuwa wa kiume ningesema sawa kwamba mimi nitalala naye. Sasa wewe mgeni ni wa kike, mimi nitalala naye vipi pale?
Mimi sina maana kama wewe uchukue mgeni wa kike yule ukae naye. Wanakampiga miti huko. Mimi nitakawepo ndo nikala mimi nikala na wewe. Tena bahati nzuri mgeni yule laka muda mrefu. Kama siku mbili au tatu hivi anakuwa tayari ashaondoka. Kwa hiyo niko naomba msaada ndugu yangu, nikijihifadhi kwako mara moja mpaka mgeni wangu aondoke.
Sawa, mimi nimekuelewa. Unajua sisi binadamu kusaidiana, sawa, ila wewe uvitaki.
Sitaki msaada chani tena.
Unakumbuka juzi mimi nilikuomba unipeleke kwa Amina, lakini wewe ukakataa.
Amina yule mzimu. Yule mzimu kama angekuwa mtu tu hivyo kawaida hivi. Mimi ningekupeleka. Kwa nini nikataa? Lakini yule mzimu ndugu yangu toka nikafe.
Unaona? Afu leo wewe unaomba msaada kwangu.
Tatizo yule mzimu. Mimi kama angekuwa mtu yule, sio mzimu. Mimi ningekupeleka hata kama angekuwa anaishi na mtu. Mimi ningekubeba twende, maana mimi hapa kwa ugomvi Mtwara kwa anijua. Sisi tunaenda kucheza mpira kijiji jirani. Waenda na ngogoli huko. Tukaenda kucheza mpira, kule. Ndio kaanzisha vangi kule. Basi timbwili ile watu wakakimbia wale. Ndio kuna cha mimi peke yangu. Nikaona hapa nifanyaje hapa, nikapigana nao wale kijiji kizima.
Mpaka kakimbia kaniacha peke yangu pale. Nimewapiga wote kijiji kizima kile. Ndio kuja kunishinda mtu mmoja pale. Mimi ningekupeleka bwana, huyu anashinda nnume humu ndani, humu ningekupeleka ndio kina kupigana.
Unajua Makonde unaongea sana. Sasa sikiliza nikwambie kitu kimoja. Mimi hapa kwangu kuna sheria. Na sheria ya kukaa kwangu ni hii moja tu. Unipeleke kwa Amina ndio uje kulala kwangu. Kama hutaki basi.
Ni mambo haya mbona la kwenda kwa mepesi badala kuja kwa magumu. Basi sawa. Mimi hapa nitakupeleka. Lakini sasa mimi sifiki mpaka pale. Maana mizimu inaijua hapa tulipo tunapoongea hapa. Tayari wanafahamu kila kitu. Kwa mimi nitakuonyesha tu nyumba ile kama ya kwanza, ya pili, ya tatu ile pale. Ndio uende nyumba ile na tailizi. Alafu na geti. Kwa nitakuonyesha tu nyumba hiyo, utaenda mwenyewe.
Hamna shida. Wewe ukikaa tu mbali ukanionyesha nyumba ile pale, mimi nitakuwa nishaelewa, naenda mwenyewe.
Sasa tunaenda muda huu au tunaenda baadaye? Maana mimi hapa nataka tuende ni waikurudi hapa.
Kwa sababu sasa hivi ushakubali, ni bora tuende, maana wewe nakujua kigeugeu sana.
Mimi siwezi kubadilika kama kwenda bwana tuende muda huu. Nikirudi hapa nataka nipike pike mambo ya jioni tena hayo.
Alafu wewe umenikumbusha. Unajua wewe mkeo anakupelekesha sana. Na wewe mwenyewe umetulia tu.
Mimi sasa kupelekeshwa. Mimi hapa nafanya mahaba. Hayo mahaba mke hiyo anafanya kazi. Kwa vikazi vidogo vidogo vya nyumbani hivi ndio nanisaidia.
Mahaba eh? Sawa, kwa sababu ndo mapenzi yenu, mimi siwezi kuingilia sana. Lakini brother jiangalie. Sawa. Naomba unipeleke.
Kwani sasa hivi
Twende sasa hivi ili tumalizane na hili jambo, kwa sababu mimi linaniumiza kichwa sana.
hawa watu wetu wene.
Mwanangu Amina, juzi uliniambia una mambo atakuzungumza na mimi. Jana pia naingia umeniambia baba, kuna swala nataka niongee na wewe. Lakini leo pia kabla sijatoka hapa umeniambia hapa tena kuna jambo lile nataka kuongea na mimi. Hebu kwanza nikupe nafasi. Jambo gani hilo mwanangu nataka kuniambia?
Kweli baba unanipenda?
Sasa swali gani mwanangu unaloliuliza? Hivi kuna baba yoyote au mzazi yoyote katika ulimwengu huu ambaye hamjali binti yake au hawapendi watoto wake? Amina mwanangu, mimi kama baba yako, wewe ni binti yangu na nakupenda sana. Nakupenda hasa kutoka ndani ya nafsi yangu kwa sababu wewe ni damu yangu. Na sijui kwa nini umeniuliza swali hilo.
Uko unanipenda mimi ukinitelekeza kule na mama?
Mwanangu Amina, nisikilize kwa makini. Mimi sijawahi kukutelekeza wewe wala mama yako. Lakini kuna mengi yaliyopita kati yangu mimi na mama yako ambayo wewe huyafahamu, na kwa umri wako pia hutakiwi kuyafahamu. Cha muhimu unatakiwa ujue mimi kama baba yako nakupenda na nakuthamini, na ndiyo maana mpaka muda huu tunaongea uko ndani ya nyumba yangu mwanangu. Kama ningekuwa sikupendi usingekuwepo hapa sasa hivi mwanangu, na mimi sikukutelekeza. Na kule unaposema nimekutelekeza kwa mama yako, sikuwa nimekutelekeza, ila tuishie hapo tu, kwa sababu kati ya mama yako na mimi kilichotokea nini mpaka wewe ukawapo kule, bado umri wako mdogo, huwezi kufahamu wala kufahamishwa kwa sasa. Cha msingi ni kuzingatia masomo na kujua kwamba baba yako niko na wewe na nakupenda sana.
Mpaka mama auze mchicha ndo kule ndo tule. Baba kweli, afu umemtelekeza mama afu huku unakuja kuoa mke mwingine.
Naona sasa unanipanda kichwani. Swala la kuoa mimi, nani wa kumuoa, hilo sio jukumu lako, sio umri wako. Kwanza kwa umri wako hupaswi kuniuliza swali hilo. Hivi mwanangu, Ina maana wewe huriziki kukaa humu ndani? Huriziki na huduma ninazokupatia kama baba yako humu ndani? Eh? Kuna chochote ambacho hakijatimia unachokihitaji humu ndani kutoka kwangu? Unapata eh? Haya ndiyo majukumu yangu kwako. Alafu yale ya nyuma yaliyopita kwako wewe naomba uyasahau. Kilichotokea kati yangu mimi na mama yako mwanangu, nimekwambia yaache. Hayo ni kati ya baba yako na mama yako. Mimi sikumtelekeza mama yako na wewe, wala sikuwafukuza. Kama kitu ambacho hufahamu mwanangu, mama yako ndiyo aliondoka hapa. Yeye ndiyo alionitelekeza mimi na alinizuia mimi kubaki na wewe, akaamua kuondoka na wewe ukiwa mchanga. Mwanangu, mimi ningefanya nini? Hakuna baba anayemtelekeza mwanawe. Siku zote nimekuwa nikiumiza kichwa na nikiumia kwelikweli wewe kubaki kule katika sehemu yenye shida ambayo mama yako aliichagua. Lakini huko tupache kama palivyo mwanangu. Maadamu umerudi kwa baba yako, uko hapa, kila kitu utakachokihitaji mwanangu nitakupatia kama unavyoona humu ndani. Sawa sawa? Sitaki tena kusikia hizo habari. Unanielewa?
Haya baba, mimi nimekuelewa.
Sasa ndugu yangu, hapa tumefika hapa. Unapoona hapa tumefika, ni hapa tumefika, ndio eneo la tukio hili.
Yaani umemkuta hapa, si ndio?
Sio hapa, ipo kwenye nyumba, ni nyumba zenyewe ziko hapa hapa. Wala haina haja kwenda mbali.
Sasa ndugu yangu, si unionyeshe, maana mimi sijaiona nyumba na nyumba ni nyingi hapa.
Ule mzimu ule unauona mzimu wako unakaa humo. Mzimu wako ndio unapokaa humo.
Yaani nyumba hii hapa.
Nyumba hiyo hiyo unapoiona mbele ndio unapokaa mzimu wako humo.
Basi sawa ndugu yangu, mimi nashukuru. Wewe nenda, mimi ngoja.
Sawa basi mimi ngoja niwahi mapishi mapishi nyumbani pale.
Basi sawa. Haya.
Mtu anaenda kufa huyo.
Nani? Karibu.
Asante.
Habari.
Salama kwema.
Safi, karibu tupo. Ndio.
Samahani ndugu. Kuna dada namuulizia anaitwa Amina.
Amina?
Anaitwa Amina.
Alikwambia anaishi hapa?
Ndio.
Ah, hapana. Hapa hamna dada anaitwa Amina. Hapa naishi mimi na mke wangu.
Aha.
Okay, labda nisaidie kitu kimoja. Labda ni wapangaji wa awali. Maana sisi ni wageni. Hatuna siku nyingi.
Kweli. Sawa sawa.
Sawa, karibu.
Asante.
Karibu tupo.
Mimi naenda.
Haya, karibu.
Haya, naenda.
Haya, asante.
Sasa mume wangu unakunaje hivi? Hebu kula pole pole bwana, utaitoa mbata hiyo.
Nazi hizi kwanza, sisi nazi hizi nikwambie. Kwetu Mtwara hizi ndio koko. Kuna nazi mimi najua kuna vizuri. Yaani nazi hizi huwa kuna kwa machejo. Tena kuna imba nyimbo.
Haya, imba nikusikie.
Ehe, ya kuna nazi kuna kuna nazi kuna. Basi hapo sasa ndio kuna nazi ile inakuja. Kuna nazi kuna kuna nazi kuna. Yaani
Kweli mume wangu unajua kukuna nazi.
Yaani kama nazi mbovu. Yaani inakuwa nzima.
Hapo mume wangu umenipiga.
Umesitoka.
Umenipiga hapo.
Basi nazi hizi Mtwara kundo zipo nyingi. Mimi nikikuna nazi kila mtu anaifurahia. Mimi mashughulini muondeke na ndo nakabidhiwa kibao kama hivi. Na kuna nazi mipa.
We.
Peke yangu hata nazi mia na kuna peke yangu.
Mbona ukae mzima tena mume wangu?
Machejo, lazima kuna machejo kuna nazi haya oh.
Ndio nachokupendea mume wangu, unajua amechejo ya nazi wewe.
Ba, mambo.
Dada. Hauona hata aibu. Yaani umekaa hapo umekasha mbicho wako, unampa mwenzio nazi hakuna. Hivyo jisikia aibu wewe.
We, tuna ukome. Unaelewa?
Shoga yangu nikwambie tu, acha unachokifanya. Kwa sababu mwenzio unamfanya kama msukule. Maji ya kuoga kutekee, kukupikia kupikie, nguo akufulie, kila kitu akufanyie, hata kuna nazi mbele za watu, pia ujisikia hata aibu.
Wewe kwanza nikuulize jambo moja kwanza. Wewe nume mahe. Mbona unaona wivu? Maana mambo haya hafanye nume, sio wepo. Wepo mahe, mbona kumuonea wivu mwenzio kitu gani kwanza? Mimi nakuna nazi kwa mahaba, nakuna nazi kwa upendo. Na mke wangu huyu nampenda kweli kwa kweli kutoka kwa ntima hapa. Na wepo chani kwa?
Yaani mimi nilikuwa najua namtetea na akili, kumbe watu wenyewe ndio wale wale kwa sio tarehe. Hapo gozo msukule na utafarika ni kwenu.
Nenda huko muangalie na uolewe na wewe.
Wewe mtajua wenyewe, umekaa hapo hapo tu kaza kumkumbusha mwenzio.
Na uolewe nyo.
Mke wangu achana naye yule. Yule mida yake naijua yule. Yule dawa yake ndogo sana. Yule leo mimi leo siendi kulala kule. Nalala humo humo ndani humo. Alafu nikaanza kupiga kelele zile kama zile unazopigaga zile. Sasa hadi roho imuume. Hadi hatuwezi kutufuatilia sifa.
Mume wangu, kwa hiyo hata sikuongea na wewe. Hivyo kweli yule mdogo wangu, mimi na wewe tufanya mambo yetu, mdogo wangu aendane, eti unkomoe. Kweli jamani?
Kwa imekosea eti.
Ndio.
Basi mimi pata nika nikomesha na ndio nianze kupiga mambo ya humo. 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 Hata kama yule.
We.
Mama si angejua Makonde mtu gani?
Sasa mume wangu, nishajua cha kumfanyia. Tumnyime kula. Hamna kumpa kula hapa.
Mbona kwanza. Kweli. Yote mkoto nimekula tu. Yaani hilo wazo zuri kabisa. Yule hapa kula hapa atie mikono hapa.
Ndio dawa yake. Na hiyo nazi hiyo tunapikia maharage.
Maharage yenyewe napika mipa. Nipo ndo napika maharage hayo. Nakaa mwenye jikoni pale. Nayakarangiza karangiza hivi.
Na unavyojua kupika wewe.
Kwanza mata ntoka. Wewe usigonge kwanza. Yaani hapo umenikosha hapo kwa hiyo kubabu mwisho. Umenikosha. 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 Umenikosha.
Oye!
Eh? Yaani tokea tukiwa njiani naona kabisa una wasiwasi ya nini? Jiachie. Yaani leo ndo siku ya kunipa raha za dunia, unasema?
Lakini hapa ndo kwako
Yaani hapa ndo kwangu mimi kama nilivyokuambia.
pazuri.
Karibu sana. Sawa. Karibu sana, yaani leo utafurahi mwenyewe. Karibu tuingie ndani.
Lakini ndani siendi.
Sasa uendi vipi? Kwa hiyo hujui kilichotuleta hapa ni nini?
Mimi hapa naogopa
Unaogopa?
mimba.
Unaogopa nini?
Mimba.
Sasa nani kakwambia mimba inaingia siku moja?
Dadangu ananiambia hivi, ukiona mwanaume siku moja unapata mimba.
Dadako muongo.
Wewe ndo muongo.
We dadako achana naye. Kwani anayekuoa ni mimi au dadako?
Wewe.
Sasa dadako unamsikiliza nini? Nisikilize mimi. Mipango yote nakupa mimi. Wewe tuingie ndani tuenjoy rafiki yangu. Sawa? Sawa. Tuingie umuone sungura. Sungura la masikio sita. Ulishawahi kumuona? Njoo muone.
Hapo unaniongopea.
Kweli sungura la masikio sita huyo hapa.
Uko.
Huyo hapa, wewe njoo. Njoo basi.
Aku, sawa.
Njoo. Sungura la masikio sita. Njoo muone. Si huyo hapa.
Muongo.
Njoo.
Sijamuona.
Ah, njoo.
Lakini nakuogopa.
Njoo basi. Njoo.
Nakuogopa.
Si uje. Njoo.
Hebu muone sungura.
Njoo. Wewe njoo muone.
Nakuogopa.